Kibongo bongo red carpet hivi kama inachukuliwaga poa hivi. Red carpet ni sehemu ambayo inatakiwa iheshimike yani. Yani msanii anakuja au watu tofauti tofauti wanakuja wamenyuka, wana look good, wanatokea kwenye red carpet. Lakini kibongo bongo sasa ay. Kama sokoni hivi kwenye mnada. Yaani unajua ile mnadani sasa watu kibao, mamaiki mpaka mdomoni. Sasa mamaiki yote hayo ya nini? Ona. Nini sasa hichi? Ndio nini sasa? Inakuwaje? I make sense. Badilikeni bana.
HiviNiKweli?
BARAKA THE PRINCE, African Prince. Hivi ni nani alikupa hilo jina? HiviNiKweli? Jina lako la kwanza kabisa kukutambulisha kwenye game ya muziki hapa Bongo, ulikuwa unajiita Zahabu. Mengine amekuja tu. Zahabu. Kwenye stage anapanda Dhahabu.
Hata kama we una shida tukutane kitani baadaye. Watu wangu wa kita tukutane kitani baadaye.
Sema alisaundi kwenye stage anapanda BARAKA THE PRINCE.
Napiga goti na kumwomba Mungu yeye pekee.
Kuwa na lebo nayo inahitaji moyo. Yaani kwenye lebo unajikuta ni wewe mwenyewe yani. CEO, wewe ndo manager, wewe ndo mtoa ushauri, editor, wewe ndo msanii. Mpaka leo Bana Music ina wasanii wawili, Naji na Baraka mwenyewe. HiviNiKweli? Naji mwenyewe ana ngoma moja tu. Tutaendelea kwa hali hiyo kweli?
Sibishani nalo, silipingi hilo.
Inakuwaje sasa hivi? Umefungua akaunti mpya African Prince. Hatuoni hata viewers wakiongezeka. Baraka mwanzo ulikuwa unapiga viewers 600,000, 800,000, milioni. Sasa hivi bro unagonga kwenye 200,000, 250,000. Inakuwaje Baraka? HiviNiKweli? Game imekuwa ngumu hivi?
Ya mapenzi.
Toka uondoke Rockstar anasema hujawahi kutoa hit song. HiviNiKweli? Hakuna ngoma ambayo umetoa ni kali? Jomba, BARAKA THE PRINCE, African Prince, shida manini?
Bwana, mimi nakubaliana na hilo swala. Yaani nadhani bora angebaki na lebo ya kwanza ile ile, sababu anashuka sana.
Nyimbo zake anatoa mzuri. Mwana bwana afu anatoka kupangilia na nini?
Anazingua yani mpaka sasa hivi inaonekana sijui muziki umemshinda au vipi, hatuelewi. Hatusikii kama zamani.
Zamani alikuwa akitoa ngoma Baraka tunaisikia ina hit. Unajua? Mtaani nini, unajua hata ngoma ikitoka kali mtaani na bamba.
Kama mtu kashapotea unajua unamweka pembeni. Mtu ukiwa kwenye game, ukikatishwa kwenye game na wewe unapotezewa.
Mwenyezi Mungu amsimamie, yani endelea ni kusimama katika msimamo wake huo huo yani.
Mchizi anashuka. Sasa sijui kama anafikiria sana kutoa nyimbo au labda kiela kashuka.
Mara mwisho kuisikia ngoma Baraka inapigwa na dereva mwenzako ni lini?
Kitambo sana yani. Nilisikia ile nyimbo yake na nani na Alikiba. Na yeye na BARAKA THE PRINCE na Alikiba.
Zamani alikuwa anatoa ngoma kali lakini sasa hivi hamna kazi yani. Sasa hivi anatoa ngoma kali kabisa.
Sakata, oh baby, sakata. Unanichanganya sakata, oh baby, sakata.
Ngoma yake mpya ametoa Disemba 12, 2018, inaitwa Rumba. Hujasikia?
Hiyo nimesikia lakini da. Sio haileti mashange shange, yani haileti kamshange yani.
Haisumbui.
Yaani haisumbui, si unajua?
Haisumbui mtaa.
Haisumbui mtaa. Sasa ile inabidi aongeze juhudi, si unajua?
Kaachia ngoma inaitwa Rumba ila hajatamba sana, yani hasumbui.
Ngoma haisumbui mtaa.
Haisumbui.
Wasipoangalia anaweza akapotea kabisa.
Unaimba vizuri yani niseme. Lakini sasa hivi umeshuka, hatukusikii, umepotea, uko wapi?
Leo mapito, labda kesho ningeipata ile thamani.
BARAKA THE PRINCE unaimba nyimbo za kuinspire watu tu sasa hivi bro.
Kumekucha asubuhi, nyota yangu imechafuka.
Watu wana matatizo, waimbie.
Nachanganyikiwa, jamani nachanganyikiwa, ila Mungu nipe
inspiration song. Sawa, inabidi tuishi nazo.
Ona furaha, namupenda najua. Oh yeah.
Baraka kaka, nakuomba sana urudi kwenye game. Mashabiki zako sisi tunakupenda. Simama kama zamani alivyosimama. Kama kuna nguvu zote za giza basi ziumbe, zisifanikishe malengo yako. Tengeneza mambo yako kaka Baraka.
Mziki unalipa. Mwaka 2017 Baraka ulisema uko busy sana, unatengeneza albamu yako eh? Mpaka leo mwaka 2019 hiyo albamu hatujaiona na hatuoni tena kama unazungumzia. Tatizo nini bro? Inakuwaje? HiviNiKweli Baraka anapungua?
Naipata tabu, usikumbuke mabaya, Kana mema.
African Prince, tattoo ulizojichora hazionekani. HiviNiKweli? Mpaka mtu akuzumu. Huo ni uongo na unajua. Mimi naitwa Motown Sanya. Huo ni mtazamo tu, tusitafutane. Hivi una akili wewe?
HiviNiKweli?